Yo, yo, it feels good man. Mambo ni aje JRTV, our city. What's up man? Yeah, unajua Nikki ni mwanangu for quite a long time kidogo. Tumekuwa tukifanya kazi ngoma, tuna ngoma kama mbili tatu nyuma, tulifanya miaka 2015, 16. Kwa hiyo sasa hivi tuna kazi nyingine mpya ambayo tumefanya ambayo tunataka kuitoa nadhani in the next coming 2 weeks hivi kama sikosei. Kwa hiyo tutatoa kazi yetu nyingine mpya ambayo tumeifanya Dar es Salaam kwa producer Black Beats. Kwa hiyo mashabiki wa hip hop, mashabiki wa muziki mzuri wa hip hop, stay tuned kwa sababu kazi itakuwa balaa sana, na kesho ndo tunafanya video kama mlivyosikia kutoka kwa Unju bin Unuk kwamba itakuwa ni msala. Kwa hiyo stay tuned, be ready, stay ready kwa sababu hip hop iko nyumbani tena. R City baby. Track inaitwa Massacre lakini ni kama vile nimevunja sasa. Kwa hiyo hebu naomba ili watu wasilijue sana, lakini inaitwa Massacre au Massacre tukimaanisha mauaji ya halaiki. Kwa hiyo itakuwa ni msala sana humo ndani. Watu wamechana vibaya mno, majibu mengi ambayo watu wamekuwa wakitaka kuyasikia kutokana na hadithi mbalimbali. Basi Davan Trape, Juma Nyoso wa rap ameyajibu huko ndani. Kwa hiyo stay tuned, be ready, stay ready kwa sababu ni msala. Yeah, hapana, hii track ni ya muda kidogo sikatai, lakini baadaye tukaifanyia maboresho upya, ingawa kuna track zingine za nyuma ambazo tumefanya ambazo Nikki alikuwa anapenda sana kwamba tungezitoa lakini hatukuzitoa. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo ilifanyika ya muda kidogo, lakini tumeamua sasa kuitoa kwa sababu sisi tunafanya mziki ambao unaishi, sio mziki wa kusema labda leo alafu kesho hauwezi kusikika tena. Hapana, sisi tunafanya mziki unaoishi. Hatujali sana trends, hatujali sana kuwa kwenye spotlight kwa sababu hiyo inatokea tu. Unaweza ukaamka asubuhi nyimbo zako zikawa hit song saa hiyo hiyo. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunakiangalia sana, sisi tunakiangalia kwamba tunatoa nyimbo ya aina gani ambayo inaweza ikaishi kwa muda gani. Ukiangalia zaidi sisi ni wasanii wa hip hop ambao hatutaki kutoka kwenye misingi na tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi ngoma ambayo tumefanya Nikki Mbishi ni ngoma ambayo itaishi muda mrefu, tunaamini katika jamii ya hip hop na muziki wa hip hop Tanzania. Unajua kila mtu amekuwa na struggle kutoka sasa hivi, unajua? Kila mtu amekuwa anatamani apate ile spotlight ya kuonekana kwamba yeye bora kuliko wengine, aonekane yeye ana shine kama wengine. Kwa hiyo tumeona ndugu zetu wengi, kaka zetu wengine ambao wametutangulia kidogo kwenye game, wamekuwa wakitunga nyimbo ambazo kidogo hazina misingi ya hip hop, wamekuwa wakitoka nje ya misingi ya hip hop kuhakikisha kwamba wanaweza kuhit, kutoboa kwenye soko ambalo kidogo linakuwa gumu kama ukifanya real hip hop. Lakini sisi tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu, tumekuwa tukikazana bila kujali kwamba mziki unatupa nini, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya na mishe zingine, kwa sababu hip hop ni knowledge. Kwa hiyo lazima uwe na knowledge ya kufanya vitu vingine na kuweza kusonga na maisha. Kwa hiyo tumeshuhudia kaka zetu wengi, tumeshuhudia wadogo zetu wengi wanatoka kwenye misingi, wanaimba vitu vya ajabu, na ndio maana icon ya hip hop inapotea. Unajua hip hop inazidi kudharaulika, wakati hip hop ni mziki ambao ndo mama wa muziki yote. So unajua ndo baba ndo mama wa muziki yote kiukweli, kwa sababu Bongo Flava ukiangalia imeanzia kwa kina Sugu ambao walikuwa wana rap, ile ni hip hop. Lakini leo hii tumekuja kuona kwamba wasanii ambao wanafanya muziki ajabu ajabu ndio wanapata spotlight, ndio wanaonekana ndio mastaa, ndio wanamuziki ambao wanahitajika katika muziki. Sisi ambao tunafanya hip hop kidogo tumekuwa ignored. Spotlight ya publicity Tanzania imekuwa ikitukwepa sisi, imeenda katika wanamuziki ambao wamekuwa wakiimba nyimbo ambazo hazina maudhui yoyote, hazijengi wala haziboreshi jamii yetu ya Tanzania wala Afrika. Kwa hiyo it's very disappointing to be honest, na ndio maana Nikki akasema icon ya muziki wa hip hop inapotea kwa sasa. Ona nimechill na smoke cigar, nishabeba sana diga airports na mawida, hustling hard just to get that child. So please kiniona kambale nigga, cause before pull the trigger you gon' die hard nigga. Mini zaidi ya Fido wa Malodo kaskazini, Juma Nyoso wa rap nazidisha kazi kazini amene. I'm working hard nye wakati mnazini, nifanye nini mwamini, niko tofauti na nyinyi, tume survive long time, kamba ngumu miaka buku kipindi toze kishan guli lazima kala fubu and still hakuna naye appreciate what we do. Mnasubiri mpaka tufe ndo tushine kama Chibu, au turudi zama zile kina Pina mabandidu. Anyways, haya maswali nye bakini na majibu. Bitch niggas hate me but I'm like whatever, I'ma make it there sijali and I'ma get it whenever God help me. Yeah. Kwa hiyo nibadilisha pale kwa sababu mwanzo nilikuwa nimemdisi mwanangu, unajua Chindo, kwa sababu kidogo hivyo tumekuwa tukipotezana.
Na nini, si unajua zile, lakini baadaye nikaona wala deserve kuwa dissed by me, kwa sababu ukiangalia Chindo ndo amenirudisha mimi kufanya tena hip hop na nini, kwa sababu mwanzo nilikuwa kama vile nimeignore toka tulivyokuwa Dar es Salaam, lakini nilivyorudi Arusha mwaka 2012 ndo nilirudi studio tena Watengwa Records na kuanza kurekodi upya na Chindo. Kwa hiyo kuanza kufanya mziki upya na Chindo kiukweli, kwa hiyo lazima nimpe heshima yake ambayo anastahili, lakini nimekuja kuona kama hastahili diss yangu. Diss yangu inatakiwa iende kwa mtoto wa Kihindi Fido Vato, kwa sababu hamna kitu chochote anachoweza. Unajua mziki anaofanya ni mziki mlaini sana. Unajua juzi wametoa diss, ameshirikishwa kwenye ngoma na Chaba inaitwa sijui kitu kitu gani nimesahau, lakini ameshirikishwa pale. Kuna verse amechana kule, amediss familia yangu, ametukana familia yangu. Mi bado namuona ni mchumba mdogo sana kwenye mziki wa hip hop, kwa sababu unajua ukija uwezi ukalinganisha level zangu mimi za uchanaji na ukalinganisha na level za uchanaji wa huyo mtoto wa Kidosi. Ni watu wawili tofauti kabisa kiukweli. Ndio maana amenidis, mwisho wa siku mimi hata sikuchukia, nikaona basi katika ngoma kama ile alikuwa anatafuta kuonekana yuko relevant. Unajua, ndio maana mimi sijakasirika, katukana familia yangu, katukana mamangu, katukana nani, mimi nimemwacha tu mtoto wa Kihindi kwa sababu namuona kama vile ni mtoto mlaini ambaye hawezi kusema anadinda na mimi kwenye hip hop, hawezi kiukweli, hawezi kusimama na mimi katika swala la mistari, katika swala la hip hop, bado ni mtoto mdogo. Ndio maana mimi nimeamua tu kwamba basi sasa hivi ndio namnyea kwenye mangoma tu, unajua zile, alafu hatutukani mama, hatumtukani baba, lakini mistari ya kufa mtu, si unajua, ili kumfundisha Fido Vato kwamba this is Juma Nyoso wa rap, hapa utabebwa na machela. Na ili goma tunaweza tukapata majibu mengi sana kwenye ili goma. Kwa hiyo stay tuned, stay tuned ewe shabiki wa JRTV. Kaa mkao wa kula, very soon dude linadondoka na Nikas Machuche, Nikki Mbishi, Massacre, au sio? Itakuwa ni Massacre for real. So unasikia jina lenyewe Massacre, au sio? Mauaji ya halaiki, kuna watu wengi wamekufa humo, mnaweza mkategemea mtoto wa kidosi peke yake na wamekufa wengi, au sio? Juma Nyoso wa rap right here, au sio? The real king, au sio? We're doing it for real. Neno la mwisho ni zidi kuomba mashabiki wa mziki mzuri wa hip hop our city, au sio? Lakini kwengine kote ambao wanatazama JRTV wajue kwamba Davan amerudi, kwa sababu ni imekuwa kama karibu miezi mingi kidogo, sababu official track nimeachia ya mwisho inaitwa Falling, niliachia mwezi wa 12, toka hapo sijaachia ngoma tena. Kwa hiyo ni kama miezi 7 takriban ambayo sijaachia ngoma, so I think it's about time Davan Juma Nyoso aachie tena dude lingine. Kwa stay tuned, be ready, sababu mzigo ni wa moto na utatoka huo tu, utatoka video kibao, utatoka ngoma kibao. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi ya kusema kwamba shabiki wa JRTV, stay tuned. Davan Juma Nyoso rap right here. I'm gonna kill all these fake rappers. Stay tuned. Oi. Yo, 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 what's up? This is Juma Nyoso Rap Davan Trapper right here. Au sio? Na ndo kwanza unatazama JRTV nyumbani kwanza, au sio? Yani tunasimamisha vya A-Town, vya nyumbani vya hapa hapa, au sio? Niseme tu kwamba nashukuru sana JRTV kwa sababu mnajaribu kuhakikisha kwamba mnatoka kwenye spotlight wasanii wa Arusha, mnahakikisha kwamba tuna shine kama vile ambavyo wasanii wa sehemu zingine wanapewa nafasi kubwa. Kwa hiyo niseme shukran sana na ni jambo kubwa. Big ups to uongozi mzima wa JRTV kwa kuweza kutupa nafasi wasanii wa hip hop kama hivi. Unajua vile mimi na shine sasa hivi, cheki kamera la JRTV, alafu mcheki Davan, alafu mcheki Nyoso wa rap right here jinsi alivyo shine. Kwa hiyo niseme tu support kubwa JRTV nyumbani kwanza, oi, au sio? Oi.